Ladies and gentlemen, welcome to my channel. Sasa nimeona pale mtandao jo story ya Oga Obinna na Amber Ray imechacha deadly.
Amber Ray was treating the husband. Yani, Obinna thinks in his small head, in his small makamasi head, he thinks now that because he can hire Amber Ray and pay Amber Ray some small change, eh? Sasa akona upper hand, ameingililia mpaka marriage ya mtu, anataka kuanalyze vile Amber Ray was behaving towards the hubby. So where my eyebrows was raised, where Obinna posted the video saying, oh, at the energy was 10%. Hapo ndio sasa nimekasirika. First of all, Amber Ray energy
Kwanza video nimekutana nayo ya kwanza, unajua nimekuwa nikiona tu story nikiipuzia. So video ya Nyako imefanya acha yenyewe niangalie story rada gani, unaona? So Nyako amebonga hapo hivyo, kuna venye anapasha Oga Obinna vibaya sana. Nakumbuka mi watch my interviews za Oga Obinna. So kuna time Oga Obinna alisema kama kuna mtu hawezi tamani kukosana naye ni Nyako ama demu wa Facebook. Ati hao ni watu wawili wenye kukosana nao wanaweza kuanika mbaya sana.
oh, inakuhusu aje Obinna? Wewe mwenyewe umeshindwa kuoa. And I can tell you the reason why you will never marry. Because you are mean. You cannot share hizo your change, hizo change, hizo pesa kidogo unapata with women. You are a woman user. You are used to using women and moving on.
So ni kama ile fear yake imekuwa through. So history ya Amber Ray tuki break down ni very easy. Unaona ni kitu fulani si ngumu. Like Oga Obinna ako na new music video, anataka video vixen. Who's the perfect person to kuja kwa hii video vixen, kukua video vixen wa hii wimbo ni Amber Ray. So ana contact Amber Ray, anamwambia nini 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 nini, anabonga na husband yake, wanakubali. Si Amber Ray inafaa atokee kwa video sasa. So ikafika the day ya kushoot video, Amber Ray akachelewa na 4 hours. After 4 hours, but aliambia Oga Obinna I'll be late. So akafika pale na akafanyiwa makeup 1 hour. Akaingia kwa set na akaanza kazi yake ya video vixen, lakini kiasi kiasi inaonekana ako uncomfortable. Unaona, so management ikaona mbona Amber Ray ako uncomfortable, ni kwa sababu maybe bwanake ako hapa, rada gani? Bwanake anaitwaga
Rapudo.
Rapudo. Yeah. So waka management ikaamua kuuliza Rapudo, hey, ni aje Amber Ray anakaa ni kama ana psych, rada gani? Unaweza muuliza. Bwanake akavuta Amber Ray kando akamuuliza, hey, rada, eh? Hauna energy nini nini? Amber Ray akasema yenyewe hayuko comfortable juu this is not what I signed for. Mimi nimedhani uvixen tu ni kuapia nini nini, appearance yangu tosha. So si ikakuwa jio story, wakabonga na management na si wakaishia hivyo. So after that ndo bado kubonga na management akawambia wasi upload that video kwa sababu hakuwa comfortable nayo. Nayo mambo waichoree. So ndo baadaye video ikakuwa uploaded sijui by who, beef ikaanza. So hii kitu tukiangalia from above, hii ni kitu tu ndogo tu, ni kama misunderstanding tu yenye hadi ifai kukuwe na hizi mabeef zote. Unaona, ni kitu fulani petty. Kulingana na Nyako, Nyako amejam, Nyako anatetea girl child vibaya sana. Unaona? So Nyako ameingia, ameamua kuwa personal. Anaambia Oga Obinna ndo maana hata utaoa sababu you are too petty. Vitu zingine anamwambia ako mean. Hey. By the way Nyako, radake inakuanga gani? Kuna venye anakuanga kama Maverick Aoko. Au na watu wengine wanabonganga tu, yani They don't fear, yani wanabonga kitu venye iko.